Sikiliza habari ya kijana mmoja aliyeamua kwenda kwa mganga. Lengo la kijana lilikuwa utajiri. Oh, ndugu yangu sikiliza nikwambie. Alipofika kule kwa mganga, mganga wake akamwambia, sema unachotaka kijana, hapa yote yanawezekana. Sema unachotaka kijana, hapa yote yanawezekana.
Mganga anajinadi kwa kijana. Ndugu yangu, tega sikio lako nikusimulie habari ya kijana huyu ambaye aliamua kwenda kwa mganga ili aweze kupata utajiri. Alipofika kwa mganga, mganga alimkaribisha vizuri, kisha akamwambia, kijana, eleza shida zako zote, kwani mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu wenye shida. Basi kijana akamwambia mganga, mimi shida yangu ninahitaji kuwa tajiri, nimechoshwa na maisha ya umaskini. Basi mganga akamwambia, hilo linawezekana iwapo tu utakapofuata masharti nitakayokupa. Je, uko tayari? Kijana akamjibu mganga, ndiyo, niko tayari. Basi mganga alivuta upanga uliokuwa katika ala, akamkabidhi kijana na kumwambia, kijana, kwa upanga huu ninakihitaji kichwa cha mama yako mzazi na si vinginevyo, na usipofanya hivi basi utakiona cha moto, tena utajuta na yale yatakayokupata. Hivyo tekeleza maagizo haya, na baada ya hapo utakuwa tajiri mkubwa sana katika dunia hii. Hakuna ambacho utakoswa katika maisha yako, wala hutashindwa kumiliki chochote katika ulimwengu huu. Nenda katekeleze yote niliyokuagiza. Naam. Baada ya hayo, kijana aliutoa ule upanga, kisha akaondoka ili aweze kwenda kutekeleza yale aliyoagizwa na mganga wake. Ulipofika usiku wa manane, akamvizia mamaye akiwa amelala, akamchinja, akatenganisha kichwa na kiwiliwili, kisha akatokomea na kichwa kile akakificha. Tukio lile lilishangaza na kusikitisha mno katika eneo lile. Vyombo mbalimbali vya habari vilitangaza ya kwamba mama mmoja auawa na watu wasiojulikana na kisha kutokomea na kichwa chake. Basi taratibu za mazishi zikafanyika, na mara baada ya matanga, kijana yule alikichukua kile kichwa na kukipeleka kwa mganga kama alivyomwagiza. Baada ya kukifikisha kwa mganga, mganga alipokiona akasema, lo, kichwa hiki kimeoza, hakifai tena kwa matumizi. Hey, kwa mshtuko mkubwa kijana yule alianguka na kuzimia pale pale. Ndugu yangu, jifunze, mafanikio hayaji kwa kutumia waganga, bali mafanikio huja kwa kufanya kazi kwa bidii huku ukimtumainia Mungu. Hebu mtazame mganga jinsi alivyo, ye mwenyewe anahitaji msaada, alafu wewe eti akupe utajiri. Ndugu yangu, umeliwa. Jiepushe na tamaa zinazoweza kukuweka matatani.